Mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amewataka wananchi wa jiji la Tanga kujitokeza katika zoezi la uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti kwa jinsia zote, yaani wanaume na wanawake, uliodhaminiwa na Wizara ya Afya, TAMISEMI na taasisi ya Jhpiego.
Ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na shirika lisilo la kiserikali la Jhpiego, Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kwa ushirikiano kwa kuweza kuleta zoezi hili hapa kwetu Tanga. Kumbuka kwamba ni bahati ya pekee na wamekuja Tanga si kwa bahati mbaya, lakini ni baada ya kufanya uchunguzi na ambapo wamefanya research mbalimbali na kugundulika kwamba Tanga ni ya pili kwa saratani ya matiti ikianzia Mwanza na Tanga ni ya pili na Zanzibar. Kwa namna ya pekee ni upendeleo pekee ambao tumeweza kuupata. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi hasa wa wilaya Tanga na wilaya za jirani kwa mkoa mzima kuweza kujitokeza. Zoezi hili ni la bure, ni bahati ya pekee ambapo usingekuwa zoezi hili kwa namna nyingine ungeweza kwenda, ingekuwa ni gharama labda kufuata matibabu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo zoezi hili ni la bure na unapopimwa, unapopatikana na matatizo kuna namna pekee ambayo umeshafanya nini, umeshaandaa. Lakini pili, tuweze kushukuru sana washirika wetu hawa, wameweza kutoa elimu kwa baadhi ya wauguzi na madaktari, ambapo zoezi hili linaisha baada ya siku mbili, lakini bado itakuwa endelevu kwa sababu tayari tuna wataalamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi, na zoezi hili mpaka sasa hivi wamepimwa wananchi 272 na walioweza kupatikana na viashiria ni watu kama 72 ambao ni asilimia 25 26. Kwa hiyo unaweza mkaona ni tatizo lilivyo kubwa. Kwa hiyo tusikae nyumbani, na hasa imani zetu ambazo tunaamini huku ukipata matatizo nimerogwa, tuache hiyo. Waganga sasa wao uchawi wako hapa. Tuombe sana watu mbalimbali, viongozi wa dini katika misikiti na makanisani tuhamasishe, lakini katika vikundi, magrupu yetu ya Tanga yetu, si Tanga na sisi, sema na Tanga, Tanga maendeleo, iwe ni topic. Tunakaa na watu, ni namna pekee ya kuwafikisha waweze kupata hii huduma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote muweze kujitokeza. Lakini pili, nafikiri inaelewa kwamba saratani ya matiti ni kwa kina mama tu, hapana, hata kwa wanaume. Wanaume pia saratani ya matiti inapatikana. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao si hapa Tanga lakini ambao tayari wameshapatikana saratani ya matiti. Kwa hiyo tusiamini tu kwamba kuwa na six pack kwamba uko salama. Hata hizo six pack unaweza kukuta bado una tatizo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Mimi mwenyewe nimetoka kupima sasa hivi lakini salama. Kwa hiyo niwaombe sana wanaume, hasa nyinyi wenye six pack, tuje tucheki saratani za matiti. Baada hapo niwaombe mtoe ushirikiano, niwashukuru sana madaktari wetu ambao wengine ni wako hapa hapa Bombo na mliokuja muweze kutoa huduma. Lakini nizidi kuwaomba hasa nyinyi ndugu zangu waandishi, toeni taarifa wananchi waweze kuelewa na waweze kuja kwa wingi. Mkoa wa Tanga ni namba 2 baada ya Mwanza, lakini mwitikio naona kama bado. Hii watu 271 nitegemea tu zaidi ya 1500. Kwa hiyo lakini niombe tu wanasiasa, viongozi wa dini tutoe taarifa, na mimi kama kiongozi wa serikali katika wilaya hii nitajitahidi kuhakikisha wananchi wote wanapata taarifa kuanzia kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, viongozi wa serikali za vijiji na viongozi wetu.
Rashid Suleiman ni daktari bingwa wa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Bombo. Amesema mwitikio bado ni mdogo japo tatizo ni kubwa katika mkoa wa Tanga. Inseti.
Kwa Tanga target yetu ilikuwa ni kuona wagonjwa kati ya 300 mpaka 500 kwa siku. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha siku tatu ya zoezi hili tulitegemea kupata wateja wasiopungua 1500. Lakini kwa siku ya jana ya pili tumeweza kuhudumia wateja 272. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba wito bado uko chini. Kwa hiyo tunasisitiza au tunatoa wito kina baba, kina mama wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni fursa pekee. Zoezi hili ni bure katika upimaji na uchunguzi na upimaji wa awali ni bure. Kwa hiyo tunatoa wito watu waje kwa wingi ili wapate huduma hii. Angalia upimaji wa awali, kama utaenda katika hospitali kwa mfano niseme kama Bombo, kupima mpaka ufike katika huduma hizi zote umepata hayo uchunguzi wa kujua shida yako, utakuwa umegharamia sio chini ya 100,000 mpaka 150,000. Lakini hapa huduma zote ni bure. Kwa hiyo bado mwitikio ni mdogo, lakini kwa sababu zoezi ni endelevu, tunatoa wito watu waendelee kuja mbalimbali kwa ajili ya Kwa ajili ya kupata huduma hii. Mkoa wa Tanga kama takwimu zinavyosema kwamba ni wa pili kwa kugundulikana na matatizo ya saratani baada ya mkoa wa Mwanza ukifuatiwa na Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana kuna hii program maalum ya uchunguzi, na baada ya kupata mafunzo haya ya wataalamu karibu 22 kutoka kwenye wilaya tatu za Tanga, kwa hiyo itakuwa ni endelevu sasa. Lengo ni kwamba ni kuhakikisha tunawagundua watu wote ambao au wagonjwa wote ambao wana shida za matiti katika hatua za awali, kuweza kuwapa matibabu yanayostahiki. Sababu za saratani ya matiti ziko nyingi, sawa, sababu zinatokea, lakini kuna zile sababu za msingi ambazo kwanza ni historia kwenye familia, lakini umri, unajua umri kadri unavyoenda ni sababu kubwa, lakini kama mtu alishawahi kuwa na kupata matibabu ya mionzi labda kwenye kifua kwa sababu mbalimbali, hizo pia tunasema ni sababu ambazo zinaweza kutokea. Lakini pia kama ulishakuwa na historia ya uvimbe wote kwenye titi, hizi ni sababu. Kama ulitolewa labda katika umri fulani wa umri wako mdogo, labda una miaka 30, 20, ukawa na tezi kwenye kititi ukafanyiwa operation, kwa hiyo una risk au una sababu, una hatari ya baadaye kupata tena uvimbe na ukawa ni dalili za saratani. Lakini dalili nyingine au sababu nyingine ni zile sababu za kawaida za saratani, sawa, ambazo uzito kupitiliza, kutokufanya mazoezi, wanawake ambao au wanaume ambao sana wanawake ambao wanakuwa labda na matiti makubwa, inakuwa pia ni risk, ni sababu mojawapo, unaweza kuwa ni kisababishi kihatarishi. Lakini pia uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, hivi vyote ni visababishi generally vya saratani.
Zoezi la upimaji na uchunguzi wa awali limefanikiwa kwa kupima wanawake 272 na wanawake 71 wamegundulika na shida katika matiti yao. Pamela Chaula, Tanga TV.